Katika siku ya pili ya msafara wa shirika la utangazaji nchini la KBC, msafara huo ulizuru maeneo ya Westlands, Kangemi, Uthiru, Kawangware, Gatina na Waruku. Wenyeji wa maeneo haya walijitokeza kwa wingi kutangamana na watangazaji na waigizaji wanaowaenzi. Zainab Said aliandamana na msafara huu na huu hapa taarifa yake.
Ndivyo mambo yalivyokuwa katika siku ya pili ya msafara wa shirika la utangazaji nchini KBC wa kuzuru na kutangamana na wasikilizaji na watazamaji wa vipindi mbalimbali vya shirika hili. Wakubwa kwa wadogo wote wakijitokeza mmoja baada ya mwingine. Na kwa wale waliofika hawakurudi mkono mtupu.
Wapi kidogo? Haya.
Jacqueline Naseka, meneja wa mauzo katika runinga ya Channel 1, akisifia mapokezi ya wenyeji katika maeneo waliozuru, amewaahidi watazamaji na wasikilizaji wa shirika la KBC kuwa shirika hili litazidi kuwaletea matangazo na vipindi bomba.
Shukuru wa Kenya wamejitokeza kwa wingi, walitusihi wakatuomba tujitokeze tuje nje, na kweli tumetoka tumekuja nje na wamefurahia sana. Tumewapatia zawadi, wamefurahia na watazidi kutazama KBC Channel 1, watazidi kujumuishwa na vipindi vyetu vipya ambavyo vina promote talent, na tunawaambia Wakenya endeleeni kutazama KBC Channel 1.
Na katika siku ya pili na ya mwisho ya msafara wa shirika la utangazaji KBC, ujumbe umekuwa mmoja kwa wenyeji wa maeneo haya: kudumisha amani, hasa taifa linapojiandaa katika uchaguzi mkuu. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka eneo la Waruku hapa Nairobi, mimi ni Zainab Said.